Yep. One and all, mko naye tena Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Na leo katika pitapita yangu nilikwenda kupatana na kijana ambaye anaitwa Panado. So tukisikiza kwanza Panado ama tukisikia jina kwa sehemu zetu ambazo tunaishi, kwa makazi yetu ambayo tunaishi, tukisikiza jina ya Panado ni jina ambayo tunajua kwamba ni artist mbaya sana mazee, ni artist mbaya sana. Ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, nyuma kamera yangu niko naye Aikeni. So ni kumaanisha kwamba huu kijana vile ambavyo sisi tunazoea kumsikia na vitu ambavyo nilikuweza kwenda kuvipata ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Tujue kwamba Panado aliimba song gani? Panado aliimba wimbo wa Refugee Wish. Wimbo wa Refugee Wish. Kwa sababu gani? Na tena aliimba yeye na nani? Aliimba yeye na Young A. Nilipokwenda kumfuatilia Panado kwenye huu wimbo, niligundua kwamba Panado ni mtu ambaye anapanga vitu vyake akimaanisha kile ambacho anafanya nini, anakuweza kwenda kuimba. Kijana mwenyewe Panado ndio huyo. So like ni wimbo ambao ukiusikiza kama wewe ni mkimbizi, you are refugee, utaelewa ni kitu gani ambacho Panado anakuweza kwenda kuimba kwenye hii wimbo ya Refugee Wish. But hiyo si lengo letu. Lengo letu ni kwamba Panado ni mtu gani, ama Panado amefanya kazi gani ya kwake peke yake. Yule ambaye anajua kazi ambayo Panado anakwenda kufanya hapo, ama ule wimbo ambao anajua kwamba ni wimbo wa Panado, kwenye comment section niandikie, ama kama unajua account ya Panado niandikie kwenye comment section, nielewe kwamba hapa ndipo Panado alikuweza kwenda kutoa wimbo, ama Panado hii ndio wimbo, huu ndio wimbo wa Panado. Artist mwenye tunategemea kwamba Kakuma Music to the World anaweza kutufikisha Panado. Nilikwenda kufuatilia kila sehemu Classic Sound wako na song, wako na video hizo mbili. Kuna video ya dada fulani sijui ni nani, na video tena ya Young A na Panado. Alafu tena kuna hii pia ambayo imepostiwa kwenye account ya nani? Ya Young A. Sasa Panado anafanya kazi ipi? Wale ambao wanajua kwamba Panado kabisa, Panado like unajua jina Panado ikisikika kwa kampu ambayo sisi tunaelewa kwamba Kakuma, Panado ikisikika jina Panado like tunajua ni respect tu. But nikaelewa kwamba sasa nikienda nitafute kazi nitapata kazi moto moto. But Panado ndio huyu kwenye huu wimbo wa Refugee ndio nimeweza kwenda kujua Panado kumbe anaweza kufanya song, ama ndio ni song ambayo naweza nikaelewa kwamba Panado, ile jina ambayo tunasikia kwa uvumi mkubwa sana wa Panado, hii song ya Refugee Wish ndio song ambayo ninaelewa kwamba Panado alikuweza kwenda kufanya. Why? Ndio pale ambapo tunasema kwamba nguvu zetu sisi ziko ground sana, lakini jina zetu ziko up sana, lakini makucha ya kazi ambazo sisi tunakwenda kuzifanya ziko wapi? Ziko ground, ziko chini sana, na hiyo ni aibu. Uniambie sasa kweli, kama unasema kwamba eti wewe ndiye artist ambaye tunajua kwamba you can be a modeler wa mtu mwingine, aseme kwamba hapana, mimi nataka kuwa kwanza kama fulani. Kuna watu wanataka kuwa role model wa watu wengine.
Watachukua mfano kwa upi ama kwa yupi yule ambaye anafanya kazi ya kusema eti kwamba makucha yake anakwenda kuyaonyesha hivi? Panado, artist ambaye tunajua kwamba like is very powerful, tunamjua kwa kolabo. Panado saizi nasikiza song yake ya yeye na nani na Jaffa Boy, Papa Bless Me. So like nimemwelewa sasa Panado, yani Panado ni nguvu ya kolabo. Ndio tunaweza kusema kwamba Panado hana nguvu ya kufanya kazi ya kipekee yake. Juu nimemsearch Panado hadi saizi niko na nashangaa, like nashangaa. Na si Panado peke yake, ni kwamba maartist wengi sana hapa wanaanza kufanya kazi za mdomo kuliko kuonesha vitendo. Juu sisi hatutaelewa vile ule mdomo wako ambao unaweza kuona kutupatia ndio tuelewe kwamba eti wewe nawe unafanya kazi. No, tunataka kwa vitendo ndio tuelewe kwamba kwa hivi vitendo ambavyo unaweza kwenda kuvifanya tunaelewa kwamba nguvu ya msanii yupi unatokana na kipi, nguvu ya msanii yupi unatokana na kipi. Juu si yeye nilikwenda kumtafuta hata kijana Lome Boy ambaye tunamtambua kwa jina la Lome ni kijana ambaye niliweza kumsikiza hapa kwa ambapo kwenye kijana wetu pendwa alipokuja nani Tupac. Lome aliweza kwenda kukua, nikasema basi kama kijana anakuja hivi atawahimiza wengine na atafanya kazi nzuri nzuri. Lakini vitu ambavyo tunakwenda kuvitegemea kwenye maartist wetu kwa kulingana na midomo ambayo wanakwenda kuipiga na vitu ambavyo wanatupatia sisi kama mapokezi vinakuwa vitu viwili ambavyo viko tofauti. Sasa ni nini ambacho kinatuangusha? Like tumepewa vyombo kwa sababu gani? Ya kufikisha yale malalamishi yetu, ya kufikisha vile vipengele ambavyo tunaona kwamba hivi ni vigumu, basi we can put it kwa media waweze kuelewa kwamba sisi vitu ambavyo tunapitia ni vigumu. Matatizo ya nani ya ngoma ya Harmonize, matatizo like ilieleweka kweli, matatizo gani aliweza kupitia na challenge gani ambazo alizipitia, like na watu wakamuona wakamface wakasema hapana, katika huyu kijana kuna kitu, wacha tumshikilie. Sasa yako wapi? Alikwambia ndoto zake zilikuwa katika kucheza boli, lakini saizi anafika, saizi anaanza kuhesabilika katika, naweza nikasema ma top 10 anahesabilika ndani. Why? Si ni kwa sababu ya focus ya kazi ambazo anafanya nini, anazoweza kuzifanya na anazionyesha, si kwa kupiga tu bwebweje za mdomo mdomo. Hatutaki kazi za mdomo, Kakuma music to the world. Tunataka tuoneshe action. Wasanii wengi sana na wasikiza tu kwa mdomo. Amon A naye ni kijana ambaye like tunajua kwamba ni artist, lakini yuko wapi? Like kila msanii ambaye najaribu kumfuatilia najikuta kwamba ni mimi ndio naangukia pua, kwa sababu kwa kipi ambacho tutasema kwamba we can be proud kwa wasanii wanne? Like tukienda huku, like tukiingia like mtaa tunasikia kwamba tuko na wasanii more than 100. Like tunakuja kupata like tunajua Panado, tunajua Young A, tunajua L4, tunajua like Manshida, tunajua Mr. Mbula, like tunajua like Young Baba, tunajua like wengi sana. Lakini tukienda kutafuta hizo kazi za kusema eti kwamba hizi ndizo kazi ambazo zinatutambulisha, hazipo. Why? Ubunifu hakuna, ama ni strategy hamna? Na kama hakuna, ongea. Kuko watu ambao waliumbwa kwa sababu ya kushauri. Ongea, kwa sababu kila ambacho kiko moyoni mwako sisi hatuwezi kukijua, lakini ukikiongea sisi tutaelewa kwamba hapana, hapa kwa nini huyu msanii waga afiki kwenye level? Ni kwa sababu level zake ni za chini, ama kwa sababu huyu msanii kipato chake ni cha chini, na kikikuwa ni cha chini hatuwezi kusaidia.
tukakusaidia pesa, lakini tunaweza kusaidia uwezo wa kuingia studio na kusema kama hapa mimi ni producer, kwa sababu ya msanii fulani mimi nimejitokeza nitamtolea biti mbili, ama mimi nimejitokeza nitamrekodia nyimbo mbili, ama mimi director nitajitokeza nitafanya nini. Kwa sababu gani? Sisi kile tunachotaka Kakuma Music to the World ikuwe na heshima na ikuwe na growing, yani ikuwe na mizizi ambazo ziko strong. Panado, I hope utanisikia na hii message kama itakusikia kupitia mimi, lazima kwa ule mtu ambaye alisikia vitu ambavyo nakuweza kuongea na anakujua, I hope atakufikishia. Tunataka kazi zako tuzione, kwa sababu jina yako ni kubwa sana, jina lako huku media ni kubwa sana, huku nje ni kubwa sana. Panado, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani nimuone Panado kwa vile ambavyo ulikuwa unaongeleka, very powerful man. Sasa kama jina lako iko powerful, alafu kazi zako ziwe kazi ambazo ni nyoofu, kazi ambazo mwelekeo wake like hatu understand mwelekeo wake ni mgani kweli. Utaniambia eti kuna kazi unafanya music ama like artist tunaelewa kwamba huyu ni artist wetu, like ni tegemezi? Jibu inakuja hapana. Like mimi mwenyewe nakusikiza kabisa, like iko unatulia manze, unatulia kwa song, voice yako ina sound poa sana. Wote ambao wanajua kwamba ni artists Kakuma, natamani niwasikie, natamani niwaone, natamani nione nguvu yenu mkisimama, mkishikana kwa mkono, madirector washike mkono, maproducer washike mkono, waseme kwamba like tunaweza kuwa proud na msanii fulani, msanii ambaye tunaweza kufanyia, tunasema eti kwamba hapana, hata kama tukiinvest hatutakuwa na waste ama hatutakuwa na lost. Si kwa kazi ndogo ndogo hizi ambazo hazina ushupavu. Tunahitaji kazi ambazo zina ushupavu na nguvu kubwa. Tukisema kazi imetoka, imetoka kweli. Lome Boy, pia wewe. So tunataka kazi zenu zisikike na vile ambavyo mnazungumza kwenye media, tunahitaji sasa vitendo. Si tu mimi vipi kuvaa nini mavazi, hamna, hivyo vyote havipo. Sisi tunataka kwenye kazi, tunasema Lome Boy ametoa kazi yeye, sisi tunakaa chini tunasema kwa hii kazi tunajadili, tunasema moja mbili tatu, tunasema kwamba Panado ametoa kazi moja mbili tatu, tunazungumza, si kwa kuweza kwenda kuangalia kutafuta tena, tunatafuta pasipo kupata. Masikitiko makubwa sana mate. I hope kwa comment section kile ambacho mimi nimekwenda kukiona na kukitazama na kuweza kwenda kugundua, I hope hadi nyinyi mtaweza kugundua. Kwenye comment section tutaweza kukutana hapo, ndipo tutaweza kujua kweli hapa kuna tatizo, hapa kuna hivi. Mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu nilikuwa naye I Kenny, director mbaya sana manze. Ukiwa na kazi yako mpee bila wasiwasi, anaifanya vyema sana manze. Tunapatikana kwenye platform zote. YouTube tunapatikana kama Secret of Future, TikTok tunapatikana kama Secret of Future, Facebook tunapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future. Asante na tunawapenda sana.